Siku chache zilizopita wenyeji waliungana na kutoa taarifa hii ya kutamausha, huku wakiwataja kwa majina. Wamedai watawang'oa mamlakani wote wanaotatiza uongozi wa kaunti.
Hatuwezi kubali muendelee vile mnavyoendelea. Mmeamua kuwasha moto wa kisiasa, sisi kama wananchi tumeamua kuchukulia vile mlivyouleta. Hata nyinyi pia tunawaanika. MCAs mujipange na utendaji kazi wenu, sababu hatujauona na tunaandamana na nyinyi sako kwa bako.
Kwa kauli moja, wenyeji wamedai serikali mbili zilizopita zilishindwa kuendeleza kaunti kutokana na kusukumwa na wawakilishi wadi wa kipindi hicho.
Yaliyopita miaka ile mingine, gavana wa kwanza, gavana wa pili, saini gavana wa tatu, ma MCA ndio alikuwa anaendelea, alikuwa anavuruga magavana wasifanye kazi. Safari hii ma MCA hatuwezi kukubali, hatukubali, hatukubali.
Hizo signature itabidi tuziweke ndani. Tutaenda tuzunguke, tuzijaze hizo signature na tunawatoa.
Na maandamano pia
Maandamano tutawafanyia nyinyi.
Moja kwa moja.
Gavana wa serikali ya awamu ya tatu Andrew Mwadime Wakujaa alichaguliwa kwa tikiti ya kujitegemea.
Ombi langu tu kwa wananchi wenzangu kwamba kuanzia leo tusiwachekee hao ma MCAs, tuwaonyeshe wazi kwamba tuko tayari na kwamba Andrew Mwadime ako na wafuasi. Asanteni sana.
Joel Mburia, K24, Taita Taveta.
Tukae na amani.